Okay, kuna najibu maswali ya weekends eh? Kuna mtu aliniambia yeye anataka kuolewa na bilionea. Hii nina rekodi tu kwa ajili ya kufanya brainstorming, lakini kuna darasa kabisa husika la jinsi ya ku go about your dreams, yani kumpata mwanamume wa ndoto zako. Kwa hiyo huyu binti alikuwa anataka mwanamume wa ndoto zake ambaye ni bilionea. So tulikuwa na conversation ya WhatsApp kwa video call kwa muda wa nusu saa, huwa anafanya pia. Kwa kama unahitaji karibu sana, utanilipa alafu tutafanya conversation, itakusaidia. Kwa mimi nachoweza kusema kwa watu ambao wanataka wanaume matajiri vitu vyote vinawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana, lakini kuna process za kwenda kumpata huyo bilionea unayemtaka. Kwanza nikamuuliza ubinti, je, wewe mwenyewe ni bilionea? Akasema hapana, mimi sio bilionea, mimi ni raia wa kawaida tu, maisha yangu ya kawaida, nafanya kazi white collar jobs hizi, kazini unaingia saa 2 unatoka saa 11, so 8 to 5 jobs. Kaambia okay, sawa. Na ni kazi gani? Akanielezea kazi yake. So nikamuuliza tofauti na kazi, yani tofauti na rutini yako ya kazi, unatoka asubuhi unaenda kazini, kuna kitu gani kingine unafanya tofauti? Akaniambia muda mwingi huwa anakaa ndani. Kina introvert hao wanataka mabilionea wamekaa ndani. So nikaa namwambia unatakiwa kwanza, kama unataka kuolewa na bilionea, lazima uwe na muonekano, lazima ujiunge kwanza darasa la feminine, upate madarasa, utengeneze maisha yako kwanza wewe kama wewe, ujifunze jinsi ya kujipenda kwanza wewe kama wewe. Ukishajua jinsi ya kujipenda, and then ndo tutakuja mambo ya skin care. Ukishafanya skin care kwamba mtu kitokeza tunasema ah, Jesus Jesus, huyu ndo mwanamke namtaka mimi. Yani lazima you dress the part kwamba mimi nikionana na bilionea akiniona anifukuzie, right? Hata kama una hata shilingi 10, hiyo inawezekana pia. Sawa. Na kuna jinsi ya kuongea, matamshi, tunafundisha jinsi ya kuongea, kuongea na watu wote, hata sio lazima awe bilionea tu. Kwa hao watu wote utakao ongea nao ndio wanaweza kukupeleka kwa bilionea. Sio lazima bilionea kuspot, lazima kuna watu ambao wanaweza kukupeleka kwa bilionea. So nikaa namshauri nikamwambia lazima uwe una mtu wa kutoka pia, unajua sehemu ambazo mabilionea wanakaa, hilo pia ni darasa tunafundisha. Kuna sehemu mabilionea wanakaa, kuna baa mabilionea wanakaa, umejiunga na golf club, Umejiunga na golf club, umesubscribe kuwa golf member pale nani Gymkhana Upanga, wanakaa mabilionea kila siku, wanakaa mabilionea, ma potential, ma investors wanaendaga pale kucheza golf. Kuna golf nyingine iko hapa Mikocheni, kama unaenda roundabout ya Kawe, wanaita G7, sio G7, unapandisha huko juu. Kuna membership ya billionaires wanakaa huko wanacheza magolf. Umejiunga, lazima ujue sehemu ambazo mabilionea wanakaa kwanza, right? Alafu umejiunga gym ambazo billionaires wanaenda. Masaki kuna gym ambao mabillionaires wote wanaenda kufanya gym. Posta kuna gym, hoteli ya Rotana, Johari Rotana Hotel, mabillionaires wanakaa huko, sawa eh? Tofauti hii inaongelea ni Dar es Salaam. Haya, umeshaenda hotels ambazo high end hotel ambazo hapa Bongo wanakaa mabilionea. Lazima ujue unataka bilionea wa Kibongo, lazima ujue unataka bilionea wa Afrika Mashariki, unataka bilionea wa Afrika Magharibi, mabilionea wa Middle East, Asia, South Africa. Yani hiyo lazima uwe unajua bilionea wa wapi unamtaka. Useme tu mimi nataka bilionea, nataka bilionea, wakati hujui bilionea unamtoa wapi. Na mabilionea ni watu ambao wako very busy, hawana nonsense, don't have time for nonsense, they don't have time for you. So wakikupa muda wako lazima utumie fursa. Je, unaitumiaje hiyo fursa? Utakavyotumia hiyo fursa, utakavyomuattract, ndivyo atakajaribu kuendelea kuwa na wewe. Wana hela, wana exposure, wana kila kitu, wanapata mwanamke wote wanamtaka, lakini hawakupata mke inakuwaga ni ngumu. Kwa lazima utake advantage kwenye disadvantage ambao mabilionea wana. Mabilionea hawana muda, wako busy, hawachukui nonsense, hawachukui ujinga. So lazima uchukue disadvantage ya vitu ambavyo hawana. Mabilionea wengi kukaa na familia ni ngumu because wanatafuta pesa, na pia ku retain marriage ni ngumu. Kwa hiyo lazima uchukulie fursa ya weakness ya mabilionea ujitengeneze ili waweze kukupata. So darasa letu la jinsi ya kumpata mwanamume bilionea, bilionea, kuna milionea, kuna bilionea, kuna zilionea, kuna obli bilionea. Ni wewe tu unataka nini. Na kuna mabilionea ambao wao kuoa wanakuwa family oriented, yani familia ndio inachagua mke. Sasa kwa nini akuchague wewe ambaye you are a nobody, hauko hata kwenye system ya mabilionea? Kwa nini akuchague wewe? Kwa sababu lazima wa retain ile legacy, dynasty, walinde dynasty, wa retain legacy, waendeleze utajiri. Umeona eh?
Alafu kingine ambacho naweza kusema kuhusu mabilionea, ya wanachaguliwa wake, alafu wengine unaweza ukapata ambaye mkapendana, akakupenda, mkaoana, ambaye ni you are nobody. Je, unaweza kucover vipi hiyo trauma ya in-laws? In-laws wanataka sisi tumepanga huyu Mo amuoe mtu fulani. Haya, wewe girlfriend ulipendwa ghafla unakuja hapa, una kitu gani cha kuofa ya? Yani au unakuja tu wanakuita, kuna majina yao magumu waga wanaitaga watu ambao sio matajiri. Kwa hiyo hiyo tuachane na. Kingine, huyo bilionea anataka kujua what are you bringing to the table? Una bring nini? Kama wazuri dunia nzima kuna wazuri kibao amewaacha hajachukua. Usiwezi kusema mimi ni mzuri, sijui nitaolewa naye kwa sababu mimi ni mzuri. No, what are you bringing to the table? Una connection gani kwenye kona yako? Una kitu gani ambacho unaweza kumsaidia? Dili gani la kuingiza ila unaweza kumsaidia ili aweze kuona kwamba wewe uko very potential, ili aweze kuchukua, aweze kuishi na wewe. So it's a whole lot of work. Ni kazi juu ya kazi juu ya kazi. Unatakiwa ufanyiwe, ujifunze, ujifunze, ukubali kujifunza, ufundishike, ufundishe, ufundishike, ufundishike, ndivyo uweze kumpata mwanamume wa ndoto zako. Anaweza akawa sio bilionea, anaweza akawa milionea na bado ukaishi maisha mazuri. Usikimbilie sana kwenye vitu vikubwa ambavyo huna uwezo navyo, na pia ukatazwe kukimbilia vitu vikubwa kwa sababu sky is the limit. Mungu anasema ombeni lolote mnalotaka nanyi mtapewa, lakini maandalizi ni ya kwako wewe na Mungu wako kufikia ile ndoto yako unayotaka. So subscribe, like na comment. Darasa la Feminine linaendelea. WhatsApp nitumie message. Discount jamani zinaendelea mwisho tarehe 31 na wiki mbili tu za discount. Baada ya hapo ni bei zangu zile za kitajiri. Subscribe.